Wewe unataka kumjua babako, yeye anataka kukujua.
Kwa hiyo hutaki kunisikiliza?
Hakuna kitu nataka kujua kwa sababu tayari mamangu alinieleza.
Kwani unihitaji?
Mera ashirwad tere saath hai.
Naiserian ngarai.
Naombea na wewe ikue, iolewe, iwe na boma.
Babake tena. Mimi nidhani bibi yake ndo anamspoil.
Bibi yake hapendi mtu yote zaidi ya nafsi yake tu.
Tu muskurae to kuch kuch hota hai, tu रूठ जाए तो दिल मेरा रोता है।
Moyo wangu kisima umejaa bila kupima, si binadamu sio milima, tungekutana lazima, penzi letu tungelinywa mpaka ilowe mtima, bora yani meze mazima, mahaba nimezama kina, hatufanani ila tunafana, wewe ndo chaguo langu, sina maana ila atakujua mama, wewe ndiyo ndoto yangu, yatiririke haya mapenzi, maana nishazama sijiwezi, nishibe tamu lako penzi, nikuimbie nyimbo na tenzi. Kama
Yes.
Kwenye uchambuzi mahiri na DStv pekee.
Euro 2024 ni bonge la dili.
Nani alisema boli limesimama? Usikose kushuhudia mechi 51 za kibabe Euro 2024 ndani ya DStv pekee. Ukiwa na kifurushi chochote kile, piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli kulipia leo. DStv ndio mfalme wa boli.
Naiserian.
Yeah.
Senteu yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo?
Ametoroka.
Sasa mbona anangachanya? Hayupo au ametoroka?
Ametoroka. Alichosema pekee ni kwamba hanipendi wala mimi sio mwanamke wa ndoto zake.
Tokeni ndani.
Anaficha nini? Anaendelea nini?
Senteu haipo.
Anamaanisha nini?
Imetoweka.
Wote nimeshaandaa kililili.
Na Sani imerudi nyumbani, anaomba aende akamwangalie.
Hii ni mchezo. Toka jana naona. Analeta mchezo kwa mila. Kama hapana rudi jua na sama. We, bado rudi andaboi.
Anangachanya.
Itakuwa sida. Sasa mama, ingia ndani. Rafiki, ninyi nasubiri hapa, sisi anafuata huko. Haya, twende.
Pole, najua nakutatiza, lakini kikweli juzi usiku nilikuwa nafanya research, kwa hiyo nimevuruga sana. Pole.
Kuhusu hivi wala hujanitatiza, nitavirudisha tu, haina shida. Ila hiyo safari yako unayotaka kwenda ndio inanitatiza sana.
Safari gani?
Si unaenda harusini?
Harusi ni jambo jema ambalo mtu angependa kuwaona jamaa zake wa karibu, na nina uhakika kwamba Patel akiniona atafurahi sana.
Usimzingizie Patel. Wewe ndio unafurahia kwenda huko, lakini sisi sote tunajua sio kwa ajili ya Patel.
Uko sahihi pia kwa kusema hivyo, ila ni siku ya furaha. Lakini siku ya furaha mtu angependa kuwaona ndugu zake wa karibu wakifurahi pamoja.
Ukafurahia nini mbele ya macho ya Patel? Najua kinachokupeleka sio kumfurahisha Patel, bali kwenda kuichukua furaha yake.
Furaha ipi?
Ila kumbuka, unachokipanga huenda kitaishia vibaya.
Unapokwenda sasa huko sipo, niambie, utakuja ama huji?
Siwezi kuhudhuria hiyo harusi, ila kuwa mwangalifu. Na zawadi je?
Ukiniacha nita
Katika ulimwengu ambapo hatma na desturi zimetiwa muhuri,
Sanjeet atakupa maisha mazuri.
Mom, I don't love him.
Give it time. You'll learn to love him.
Analeta mchezo kwa mila.
Jiya hayupo.
Nini?
Binti huyu anaamua na kinzana nazo.
Unataka niende nikajipige kitanzi huko nife ndio hiyo malipo ya binti yetu kutoweka, si ndio?
Stop this.
Ndoa pekee ambayo utakayo kwenda kufunga ni ya baina yangu mimi na wewe.
Huo ndio mwisho wetu. I'm sorry.
Unanisimanga sana mama, unaninyanyasa.
Usikubali Jiya akutoke mikononi mwako.
Taipata lini uhuru wangu?
Mapenzi ya dhati
Nakimbia matatizo eh.
ndiyo nguzo yake.
Choka kukimbia.
Jina lake Jiya.
Kwenye Maisha Magic Bongo, DStv channel 160.
Jia, Jiya, ukiniacha nitakonda.
Mmefikia wapi?
Bado kidogo.
Harakisheni bwana harusi yuko njiani.
Relax, mama.
Mpambe kuliko maharusi yako yote ulioshaipamba, hakikisha anang'aa.
No, please, usifanye hivyo. Sitaki makeup nyingi, okay, mom? I want it to be simple kidogo, please.
Usitufundishe, mwache. Leo it's your big day, okay? Make sure anapendeza, okay? Just enjoy it. Sitaki kuchafua.
Tunaelekea wapi huko? Mbona tumechukua njia ndefu?
Inasemekana bibi harusi haijawahi kuwa tayari. Tutasubiri sehemu, labda tuendelee na msafara.
Kwa nini tusielekee huko huko? After all, tunaenda nyumbani, sio ugenini.
Ni kauli ya Arwa, itabidi tuifuate maagizo yake.
Kijiji mzima hawezi kosewa heshima sababu ya mtu mmoja tu. Sisi amekaa hapa miaka mingi, masiku mingi, na bado kwa sana.
Mtoto yako analeta matatizo makubwa, sababu ni wewe
kabisa. Kwani kuna nini?
Senteu ametoroka katika boma ya bibi.
Na maana hujui mtoto wako ametoroka?
Kama mzee ingekuwa hapa, isingeruhusu hii jinga itokee.
Kabisa.
Hii yote ni sababu ya kukosa akili ya mwanaume kwa nyumba.
Kabisa.
Na mimi anasema hivi, hiyo kijana lazima anapatikana, anatiwa adabu.
Kabisa.
Ndio nakuwa mfano kwa wengine.
Ndio mila zetu jinsi zilivyo.
Tabala bablai. Tabala bablai.
Toningo. Mabe. Mabe. Mabe.
Mabe. Kondo yao. Mbona sifanye hivyo ati? Sifanye, mbona wewe ni rafiki yangu tu. Mbona ni ndugu wangu? Leo kweli anafanyia mimi. Kweli anafanyia mimi. Nye ni ndugu zangu jamani. Nani achia kweli hivi? Eh? Nashindwa samei mama jamani. Mama ana makosa wote. Je. Ora.
Nini kinatusimamisha hapa? Bangi au?
Sio bange ndugu yangu. Ina maana usikii sauti ya simu inaita huko nyuma? Kuna simu inaita.
Sasa mdogo wangu, sisi tumepakia ng'ombe, au sio bwana? Kwa ina maana ng'ombe ndio umepanda na simu.
Sawa, tumepakia ng'ombe. Lakini simu inaita huko nyuma, ina maana usikii? Hem, tushuke tu tukaangalie hiyo simu.
Sasa umeona? Maana nakwambia achana na bangi kazini. Hizo bangi. Shida ndio hiyo.
Lakini
Lakini nini? Eh? Tuondoke bwana, twenzetu.
Ukiniacha nita
Siamini. Siku yetu inakaribia. Nataka kila kitu iwe perfect.
Leo tuko hapa kuunganisha kati ya Bwana Senteu pamoja na Jiya. Ni nani ambaye ana pingamizi akuwafanya hawa watu wasiweze kuunganishwa leo?
Senteu, hii sio ndoa. Ndoa inayotambuliwa ni ile inayofungwa kwa boma yetu. Hii ndiyo mama yoyo.
Ziba. Nilikwambia wale na Patel. Ona sasa.
Unaona lakini Baba Jiya.
Nilijua ni huba zuri, kumbe jua limezidi kuwa kali.
Ni drama kama Maisha Magic Bongo.
Jiachie na mfalme wa boma. Usikose kivumbi kipya cha Jiya na tamthilia zetu daily ndani ya Maisha Magic Bongo. Kulipia piga nyota 150 nyota 53 alama reli kuanzia kifurushi cha bomba.
Jia, Jia, ukiniacha nitakonda.
Ayewuo naa ategeluaki titu aporori.
Yata supata?
Ee.
Tuna ujuzi wa muda mrefu sana, hatuwezi kosea. Bado binti yenu ana muda mrefu.
Hiyo taarifa ni mzuri kwetu.
Sasa inabidi niwatume Morani watafute kijana mwingine badala ya Senteu ili mtoto wangu aolewe.
Arokwe, hebu fanya kusubiri. Akirudi je Senteu?
Siwezi subiri Senteu arudi. Itaonekana boma yangu inao matatizo. Lazima binti yangu aolewe. Toningo.
Wazee, nasemaje lakini? Sasa kama wazazi wake nakubali, sisi atakataa ni nani? Oti sida.
Mama, tulia. Akiwa sehemu nzuri atatutafuta mama.
Sitaki kukutia hofu na kuomba usipanic.
Nini? What is it?
Don yuko chini, anataka kukuona.
Are you serious?
Yeah.
Oh my God. Anataka nini?
Sijui, lakini kasema hawezi kuondoka bila kukuona.
Ananipa stress Priya. Nikienda chini kumwona, yani ataanza tu vurugu, you know that.
Yeah, unasema akikuona ataanza vurugu, imagine asipokuona sasa. You know him, right?
Katika historia ya kijiji chetu hakuna kisa kama hiki kimewahi kutokea. Hata baba yake Senteu anajutia kumwacha mtoto wake katika mikono mwa mwanamke kama Naisula. Tulimheshimu pamoja na familia yake, lakini kutokana na uzembe wa mke wake, kijana wake ameshindwa kutunza heshima ya kijiji chetu. Kwa hiyo sisi kama wazee tumeamua Senteu kutoonekana katika kijiji chetu. Akionekana tutachukua hatua za kisheria.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Senteu mwanangu. Senteu mwanangu. Oh, yeah. Neema Senteu kaka. Senteu mwanangu. Oh, yeah.
Umeingiaje huko?
Oh, kumbe nilipaswa kuwa na kadi. Ninachojua mimi, watu ambao wanapaswa kuwa na kadi ni watu ambao wamekuja kwenye hii harusi, ila mimi nimemfuata bibi harusi. Sio kosa lake, mlipaswa kumwambia anizuie mapema, ila now it's too late.
Unataka nini? Why are you here? Seriously.
Nimekwambia nimemfuata bibi harusi. Ingia ndani ya gari tuzungumze.
Hatuna cha kuzungumza, Donji. We are over, tushaachana. Mbona huelewi? Seriously, why are you here?
Hivyo ndivyo nilivyofundisha moyo wangu kutoelewa kitu nisichotaka kuelewa. Na kwenye hili moyo wangu hautaki kuelewa ni kwa nini tumeachana.
Donji, please, calm down. Unaona wageni wameanza kuingia. Please, Donji, sitaki vurugu.
Jiya, you know how much I love you. Siwezi kufanya vurugu. Nafikiri unanielewa. Na kuomba ingia ndani ya gari tuzungumze kwa amani tu. Na hakuna mtu ambaye ataelewa kinachoendelea. Get inside the car.
No.
You try me. Unanijaribu.
Please ondoka, Donji.
Get inside the car. Otherwise, ingia ndani ya gari.